Na vile vile mwanasihi au mumnasihi man, yule ambaye au wale ambao wallahu Allahu amrakum, Allah aliyowatawalishia nyinyi jambo lenu. Ina maana wale viongozi wenu mwanasihi, sio mwafedheheshe na mwatukane, la, bali ndakiwa mwanasihi. Na kuana kumnasihi ni kumfuata katika utaratibu uliowekwa na nchi na kwenda kuelezea zile shakwa, haja mbalimbali. Kwa mfano leo mtu anaweza akaenda Ikulu hii ya Tanzania, akaomba kukutana na mheshimiwa, akapewa utaratibu pale, na ikionekana hoja kwamba huyu kweli anaenda kukutana naye, basi atawekewa utaratibu wa kuweza kukutana naye ikiwa kama ni mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo hili, huu ni mfano wake. Na maana Mtume salama anasema wa antunasihu man wallahu Allahu amrakum, na kunasihi kwa nasihi wale ambao Allah amewatawalishia mambo yenu, kwamba viongozi hawatukanwi, viongozi wananasihiwa. Na ukishamnasihi kiongozi, ukapata nafasi ya kukutana na kiongozi, ukamweleza zile nasaha, ukamshika ukamweleza, ukishamweleza wewe lile jukumu lako ambalo huenda Allah angekuuliza kwalo inakuwa limeondoka, lililobakia ni la kwake yeye. Wewe jukumu lako ni kunasihi, umemaliza. Isianze na mimi nilienda nikamnasihi yule. Wewe lile wajibu kwako wewe umelifanya, na Allah tabaraka wa taala atakulipa, na huenda ukawa umesaidia jambo kubwa katika jamii au umeepusha jambo baya katika jamii kupitia zile nasaha zako.